Umbali kutoka Dar es Salaam, jiji la mihangaiko, hadi halmashauri ya Mbinga mkoani Ruvuma ni kilomita 1100. Umbali huo haukuifanya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kushindwa kuleta miradi mahususi kwa ajili ya eneo hili.
Bilioni 1.76 zilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 88 ya shule za sekondari na milioni 340 hizi zilienda sekta ya afya kwa ajili ya ujenzi wa ICU kwa shilingi milioni 250 na shilingi milioni 90 ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi 3 in 1.
Ujenzi wa wodi ya wagonjwa mahututi na miradi mingine ya elimu imefanyika hapa kwa kiwango kizuri.
Moja ya majukumu makubwa ya serikali kupitia halmashauri zake ni kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wake. Kwa hiyo hospitali hii tunatarajia kwamba itaweza au itapunguza adha za wananchi kwenda kupata matibabu ya hospitali sehemu nyingine. Eneo ambalo tulipo tuko karibu na barabara kuu. Kwa hiyo serikali imeona ni vizuri kuwa na jengo la wagonjwa mahututi, yani ICU. Na kama ulivyoona stage ambayo imefikia tayari ujenzi wake umeanza kwa njia ya mkandarasi.
Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuona watu wa Mbinga.
Mama Yuko Kazini.